Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mwezi mpya na wakati mpya, na wakati ambao klabu ya Simba inataka kufanya makubwa. Tunafahamu upande wa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa upande wa Simba wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 31 kwenye michezo 14. Tayari wanahitaji kushinda zaidi michezo ya ugenini, na kwa upande wa TFF wameweza kutangaza ratiba kwa upande wa klabu ya Simba watacheza michezo 6 ndani ya mwezi huu wa 12. Lakini pia fahamu ndani ya michezo hiyo 6 mchezo mmoja utakuwa ni wa Azam Sports Federation. Kwa upande wa mechi ya kwanza kabisa kwa upande wa klabu ya Simba watacheza tarehe 3 siku ya Jumamosi, ambapo watakaribishwa na Coastal Union ya Tanga kwenye dimba la Mkwakwani. Baada ya hapo mchezo mwingine watacheza siku ya tarehe 10 ambao utakuwa ni Azam Sports Federation, ambapo watacheza na Eagle Sports Club ya huko Dar es Salaam. Baada ya hapo klabu ya Simba itasafiri kuelekea mkoani Mwanza kucheza dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utachezwa tarehe 18 Disemba mwaka huu 2022. Baada ya hapo Simba watasafiri moja kwa moja kwenda mkoani Kagera kucheza na Kagera Sugar kwenye dimba la Kaitaba, mchezo ambao utachezwa tarehe 21 Disemba. Baada ya hapo klabu ya Simba itasubiri mpaka tarehe 26 Disemba kucheza na KMC kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia baada ya hapo Simba atarejea kwenye dimba la nyumbani akiwa mwenyeji siku ya tarehe 30 dhidi ya Tanzania Prisons. Na hizo ndizo mechi 6 ambazo kwa upande wa klabu ya Simba watazicheza kwa mwezi huu. Nimewatajia hapo Coastal Union, Eagle Sports Club, Geita Gold, Kagera Sugar, KMC pamoja na Tanzania Prisons. Unadhani kwa michezo hii ambayo kwa upande wa klabu ya Simba wanafuata nayo wanaweza wakaondoka na pointi 15 na kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kupambania ubingwa? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.